Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii tutakwenda kufahamishana jinsi gani ya kuweza kubadilisha password ya kompyuta zetu. Kama unahitaji kubadilisha password, kuondoa hiyo password ambayo ulikuwa unaitumia kwa muda huo na unahitaji password nyingine mpya, basi njia hii rahisi utaweza kufanikisha hilo. So moja kwa moja nipo katika kompyuta yangu. So nitaingia ndani ya kompyuta yangu na hapa inanihitaji niingize password ambayo kwa sasa naitumia. So mimi nitaingiza password yangu ambayo nahitaji hii kwenda kuibadilisha. Sihitaji kuitumia tena katika kompyuta yangu. Nitasubmit kuweza kuingia kwanza ndani ya kompyuta yangu. Then baada ya kuingia ndani ya kompyuta kama hivi ambavyo unaona, utakuja katika hii sehemu ya search. Ukiandika tu hapa neno password, basi moja kwa moja utaletewa option mojawapo hapa ambayo ni best match, inasomeka change your password. Utakliki hapo na itafunguka setting, itakupeleka moja kwa moja katika sehemu ya kuweza kubadilisha password, ambapo hapa itakupeleka katika sign in options. Utakuja utaklik sehemu iliyoandikwa password. Ukiklik hapo itashuka kama hivi, utakuja katika hii button iliyoandikwa change, then hapo utaingiza password yako ambayo unaitumia kwa sasa. So mimi nitaingiza kwangu, then utaklik next, then hapo utaingiza hiyo password ambayo unahitaji kuitumia, uibadilishe hiyo ya zamani uitumie hii ambayo unataka kufanya nayo kazi katika kompyuta yako. So hapa mimi nitaingiza password yangu mpya, then nita confirm password yangu mpya. Unachokiingiza huko juu basi na hapa chini katika kuconfirm kiwe sawa. Kama kitakuwa ni tofauti basi itakataa. Then password hint itakusaidia wewe katika kukumbuka password yako. So mimi nitaandika my path, then baada ya hapo uta click next na tayari utakuwa ume change password yako, na kwa sasa una password nyingine ambayo umeingiza hapa, kumbuka hilo. So uta finish na utakuwa tayari umeweza kubadilisha password. Utakapozima kompyuta yako ukiwasha, itakubidi uingize hiyo password mpya na sio ile ya zamani. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kubadilisha password katika kompyuta yako. Kwa wale watumiaji wa Windows 11 hata Windows 10, kitu hicho unaweza kukifanya kwa kupitia hizo step ambazo nimekupitisha. Lakini pia una uwezo pengine ukaja ukafata moja kwa moja katika setting bila ya kuweza kusearch tu hapa, but kusearch naona ndio simple way, lakini unaweza kuingia katika setting ukaja katika sehemu ya account, then ukaja katika sign in options. Kwa utaangalia mwenyewe urahisi wako, kisha utakuja katika password, na baada ya kuja katika password utaklik hapa katika change na utaletewa hili box ambalo tumetoka kulitumia muda so mrefu. Utaingiza password yako iliyopo sasa ili kuweza kwenda kuibadilisha. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kubadilisha password. Asante sana. Kama una maswali yoyote, una ushauri wowote, niwekee katika sehemu ya comment, na kama kuna jambo ambalo unahitaji kufahamishwa, ulifahamu na unahitaji kuweza kuoneshwa hatua kwa hatua namna kulifanya, basi unaweza kuniambia katika sehemu ya comment, na usiache kulike, kushare video hii kwa wale ambao unahisi wana uhitaji na wanahitaji kufahamu namna ya kuweza kutumia kompyuta zao. So tukutane katika video ijayo.